Mimi ninazungumza hapa, nimeenda jela, nimekaa miaka 3, na walikuwa watu wengi wako jela, lakini kuna mtu anaweza kwenda jela kwa kesi ya trafiki, kesi tu, kugonga, kupata ajali, dereva akaenda jela.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Saa nyingine umemchapa mtoto wako ukajikuta umemjeruhi, ukaenda jela.
Mhm. Ndio.
Umeona, umemsukuma mtu sokoni, mmeminyana wakati katika kuhangaika na njia za sokoni, akaanguka akafa, ukaenda jela. Kwa jela unaweza kwenda kwa staili yoyote.
Mm.
Umeuza kiwanja mara moja mara mbili, ni kesi hiyo.
Mhm.
Tunaposema tunawasaidia, hatumaanishi tunawasaidia waendelee kuwa waizi. Tunawasaidia kwa ile dhana ya mwezi wa Ramadhani kufuturisha, na wao ndugu zetu wanaofunga wapate faraja.
Mm. Ndio.
Wapate faraja. Na kuna watu wameenda jela, Shatibu, wametoka wamekuwa watu wema, watu wazuri sana.
Mm. Mm.
Na wallahi nakwambia, ikiingia mwezi wa Shabani, kuanzia Shabani 25, watu wa jela wote wanazungumza lugha moja, wale wanaofunga.
Mm.
Sijui ndugu zetu watatukumbuka, ndugu zetu watatuangalia.
Mm. Mm.
Unaona? Na katika Ramadhani ngumu ni Ramadhani ya mwaka huu.
Mm.
Ramadhani ya mwaka huu ni ngumu sana kwa ndugu zetu. Mimi nimshukuru, kuna brother wangu mmoja tunamuita Smart, yenyewe mkimuita Smart hapa mjini, Nuru Smart, tulikuwa naye kule gerezani.
Ndio. Mm.
Mimi nilimkuta brother na brother ametoka, mashallah, amepeleka futari kwa ndugu zake.
Mashallah, mashallah.
Hakuna ambaye anakaa jela akatoka na asiguswe, kwa sababu kila mmoja anajua tulikuwa tuishi katika mwezi wa Ramadhani.
Mm. Afu asikumbuke na mm.